Oje, back again mabibi na mabwana, time nyingine tena hii hapa ya kupiga story na mwanetu anaitwa Dayoo. Umeisikiliza ngoma yake inaitwa Huu Mwaka, ni brand new single ambayo ni inspiration song. Ukisikiliza na kuielewa itakusaidia pia, au sio bana? Yes, kwa sababu nilikuahidi, nadhani time sahihi na time ni nzuri kabisa ni hii hapa. Mambo vipi?
Hiyo kama kawaida.
E bana, fresh ndugu yako Gami D hapa ise.
Ah, niambie brother.
Poa, umekuwa bize sana mzee wangu,
Da, kweli bro, basi nilikuwa niko busy kweli, niko kwa maana.
au sio? Hebu tuanzie kwenye ngoma yako ya Huu Mwaka, na tamani kufahamu kuhusiana na hii ngoma, production yake ilikuwaje mpaka ikafanyika na kukamilika na kutoka pia.
Ah, kwanza kabisa kitu ambacho nilikuwa nafikiria katika hii ngoma, nilikuwa natamani kutengeneza kitu fulani kwa sababu unajua mwaka umeisha, so inabidi tupate kitu fulani hivi inspiration kwa watu ambao wanapambana na wenye ndoto za kufika mbali. Unajua kila mwaka tumekuwa na itikadi kwamba kila mwaka unapoingia kuna mtu anakuambia bana, mimi tena inabidi kitu hichi na hichi na hichi nikiacha sasa hivi focus kwenye hichi, kwa sababu mwaka ushapinduka sasa inabidi nibadilike. Kwa hiyo nikafikiria kuna idea nzuri ya kuingia nao mwaka huu itakuwa ni hii. Ndio maana ukisikia nyimbo kuna vitu vingi ambavyo nimeviongelea vya mtu ufanye juu chini, yani ufanikiwe, yani uhakikishe mwaka huu unakuwa kuwa mwaka wa mafanikio kwako na vitu kama hivyo.
Na umesisitiza kweli kweli mzee wangu kwamba tukipata hata mijimama au mishangazi tuhakikishe tunaifilisi huu mwaka huu,
Kuna namna fulani hivi nimewakilisha ndugu zangu fulani hivi, kwa hiyo ni unyama pia.
au sio bana? Na wewe ni mmoja kati ya watu ambao wako kwenye hizo maisha za kuhakikisha wanafilisi mimama.
Sasa mimi biashara yangu ni muziki, kuna wengine pia wana biashara zao ndio hizo. Kwa hiyo hata pia nimesema kama unadanga danga sana, vitu kama hivyo, yani kila mtu ana mfumo wa maisha yake anakupatia pesa na kwa hiyo yaani sijamaanisha kwamba nimemuongelea huyo sana, hapana, nimeongelea mtu ambaye yupo kwenye mfumo wake. Kwa mfano mimi nafanya biashara yangu ya muziki, kwa hiyo kwenye muziki inabidi mwaka huu nikomae mpaka nitoboe,
Sawa sawa, okay.
nina mafanikio makubwa. Ya mtu mwingine ni mkulima, inabidi alime mpaka hakikishe mwaka huu unakwenda kuwa mwaka wa mafanikio kwake. Konda pia daktari na vitu vingine, watu wengine tofauti tofauti wakomae kwenye harakati zao ili wapate mafanikio kupitia harakati zao katika huu mwaka.
Binafsi navutiwa sana na vile ambavyo unafanya, yani kwenye biti ya mapiano ukipata nafasi unapita na melody za Bongo Flava, yani hautoki haukai kwenye zile awe awe dama, yani upo kwenye melody zako zile zile tu mzee wangu Dayoo. Kuna kitu gani ambacho unakilenga pia?
Kwanza kabisa mimi natamani kutengeneza kitu cha tofauti, na maana hata ukitazama mapiano yangu ya kwanza kabisa ambayo nimeshirikishwa na msamiati, wimbo unaitwa Tuje Wote, ndio ilikuwa mapiano yangu ya kwanza, na melody nilizoziimba ni Bongo Flava kabisa, lakini muziki na mapiano. So kama nitaweza kujikita moja kwa moja kwenye hizo beat ambazo kama mimi nikipewa mfano nikipewa beat ya hip hop hapa sasa hivi nyingi na mimi ni chane, itakuwa ni uongo. Kwa hiyo mimi kuna namna huwa natengeneza sound ya pekee yangu ili hata mtu anaposikia huu muziki ya mapiano lakini baadaye, kwa hiyo nakuwa na tofauti fulani. Siwezi nikachana kwenye mapiano kwa sababu mimi nataka nitengeneze switch ya mapiano ambayo mtu anaweza kusikiliza, itapigwa club, mtu akitulia nyumbani anasikiliza, mtu akiwa kwenye simu anasikiliza. Kuna mapiano mengine yakapigwa mtu kwenye simu akashindwa kudownload kwa sababu kitu kinachoelezea mimi lazima uwe na vibe. So mapiano yangu ni mapiano ambayo ni wakati ukasikiliza pia.
Okay.
Muziki mzuri.
Mara ya mwisho tunapiga story ilikuwa ngoma yako ile ya Sishindwi nadhani, na ina kama mwezi mmoja hivi toka imetoka ile ngoma. Tulikuwa tunasubiri video, mzee wangu umekuja na ngoma mpya, vipi?
Kwa sababu Sishini ni kwanza na mwezi mmoja, nadhani chupa la Sishini nimesha shoot liko tayari, na pia chupa la mwaka huu limeshakuwa tayari. Kwa hiyo nadhani nitadrop chupa mbili kwa wakati mmoja. So tusubiri tu muda ambao nitakuwa niko tayari kuachia video za hizo nyimbo zote.
Nakumbuka pia 2023 umetubless na ngoma kibao, tukianzia ngoma ya kwanza kabisa ilikuwa Moyo ile
Ya Moyo, Unatosha, Weekend, Nana na Sishini nadhani mwaka jana.
Nana. Yes, mipango yako iko vipi kwa mwaka 2024?
Mimi nadhani kwamba watu watategemea vitu vizuri na unaona tumefungua mwaka vizuri. Nadhani ngoma tukisema sasa hivi ngoma zilizotoka mwaka huu ambao unafaa vizuri ni ngoma yangu. Kwa hiyo watu wategemee muziki mzuri kutoka kwangu kila siku na kila muda.
Nimeona pia Marioo anasema kwa mwaka 2024 tutegemee pia makolabo ya ki international, kwa maana na wasanii wengine kutoka nje ya Tanzania ili kulisaka soko la international kwako.
Kwanza kila kitu kinahitaji muda na pia kupambana. Sababu Marioo tumeona yuko kwenye game kwa miaka mingi, lakini mwaka huu ndo amekuwa kufanya international. So mimi bado na muda wa kuendelea kuleta mashabiki Tanzania hadi niende nje zaidi.
Daina noma. Kama una jambo la kukamilisha, ongea na mashabiki zako.
Kwanza mimi nawapenda sana, lakini ningependa kuwakaribisha kwenye Wimbo wangu mpya. Naomba support yao, wimbo unaitwa Mwaka Huu, Assist by Dayoo. Kwa hivyo wakaenjoy muziki mzuri na nawapenda sana.
Bana, pamoja sana mzee.
Nashukuru.
Anaitwa Dayoo. Kama hujaipata ngoma yake unaweza kupita kwenye Instagram Dayoo ukacheki pia kwenye bio yake kule ameweka link, ama ukienda YouTube andika Dayoo Huu Mwaka, kama utakuwa kuna Boomplay au utakuwa kwenye app yoyote ambayo unatumia kusikilizia mziki, andika Dayoo Huu Mwaka, nadhani utaipata, itakaa fresh kinoma noma. Mimi ni Gami D, Gami the Doctor, tiba ya burudani.
Walete.
Walete.